Kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake. Sababu inayotufanya tumfanyie Mungu ibada ni nini? Anasema tunatambua kwamba Mungu Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba sisi watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Tunapoingia sasa nywani mwake kwa sifa, mioyo ya shukurani, hata kawe ni kadogo. Mwingine anakuja, shida ikitokea, yeye ni mstari wa mbele, atakuja atarukaruka hapa, atalia hapa, atalia. Jamani, Mungu akafungua huo mlango, akapata kale kashughuli. Kwani Jumapili ibada anaonekana? Kwani sadaka anatoa? Kwani hata fungu la kumi anatoa? Lakini Mungu ambaye amekuja akamuita watu wa Mungu, Mungu anaweza akavumilia, lakini kuna saa unaweza ukajikuta unapita pagumu na ukakosa msaada. Kwa hiyo Mungu anapotenda, onyesha moyo wa shukurani mbele za Mungu. Ingieni malango mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa sifa, mshukuruni, lihimidini jina lake. Tumeelewa watoto wa Mungu? Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele na uaminifu wake ni vizazi na vizazi. Na hiyo ni kweli kabisa. Hiyo ndio sasa tukijua. Alafu najua tunatakiwa tujue, yaani katika kuabudu Mungu lazima uwe na ufahamu. Na kile kilichojaza moyo wako hicho ndicho kitakutoka. Sasa unaweza kuja kama hujui, sasa una ufahamu, uelewi jinsi ya kumsifu, kumwabudu, kwamba hivi Mungu tunatakiwa tumwabuduje, tunatakiwa tumsifuje. Utaimba tu chochote unachoona tu hichi nitaimba, naenda tu kuimba pale. Ndio pale nimesema ni maandalizi, watu wa Mungu, tunapokuja kwenye ibada, ibada pia inatakiwa maandalizi. Unapeleka, unakuja kama unakuja kwa Mungu, unajiandaa kabisa roho yako, unaandaa kiroho chako, unajua unakuja mbele za Mungu. Hata sadaka yako iandae siku kabla, Jumatatu, si uko Jumatatu, iandae kabisa Jumapili, ili hapa sadaka yangu nitamtolea Mungu. Utafanya vizuri. Lakini ikiwa ni mambo ya kukurupuka tu, anasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini. Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele na uaminifu wake wadumu vizazi. Imeisha Zaburi hiyo. Hata ukitaka kwenda kusoma Zaburi ya 150 utaelewa zaidi. Au vile ina mistari 6 tu, acha nipite hapo mara moja kabla sijaenda kwenye neno lingine. Zaburi 150 tuone ni kwa nini sasa kumwabudu Mungu. Asante Bwana Yesu. Zaburi ya 150 ndio zaburi ya mwisho kabisa kwenye Biblia na inafunga kwa kusema hivi. Mstari wa kwanza, haleluya, msifuni Mungu katika patakatifu pake. Hapa ni patakatifu pake. Msifuni katika anga la uweza wake. Hapa uweza wake upo. Msifuni kwa matendo yake makuu. Msifuni kwa kadiri ya wingi wa ukuu wake. Msifuni kwa mavumo wa baragumu. Msifuni kwa kinanda na kinubi. Msifuni kwa matari na kucheza. Msifuni kwa zeze na filimbi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mkiwa active kwa Mungu mtafanya vitu vikubwa sana. Hata wale ambao mna simu za kupangusa kwenye ile group letu la partners, ukikumbuka kwamba mtumishi leo amehubiri kwa habari ya Zaburi 150, ya Zaburi 100, tupia pale, weka pale, sema tumemjifunza Mungu katika hili, tuwe active. Yaani huo ni utumishi. Ni utumishi. Mtumishi anapokuwa na share neno, sema kitu, usikae kimya. Huo ni utumishi. Hapa mahali hapa mtumishi akiwa anaongea ukaona jambo limekugusa, sema amina. Tunashirikiana ibada kwa pamoja. Si tuko ibadani na tunajua ni Mungu anaongea. Usikae kimya tu. Kwani kuna saa unasikiliza unasubiri, lakini amina yako, haleluya yako. Siku hizi watu hawapigi makofi kwenye ibada. Zamani yani tukisikia kitu, ukiona kitu kimekugusa, makofi ni rahisi tu, pa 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 pa. Na unajua roho ya unabii inainuka zaidi pale ambapo unapomshangilia Mungu na kumtukuza Mungu. Roho ya kinabii, yani Mungu, Roho Mtakatifu anaweza akaongea kitu kwa ajili ya maisha ya mtu. Ndio maana unakuta manabii wengi hata zamani ilikuwa inapigwa kinubi, yani vinapigwa vitu fulani, ndio unaona wanaanza kutabiri. Yaani sifa za Mungu, Mungu anajihudhurisha na anasema nanyi ndani ya mtumishi. Lakini ukiwa umekaa tu hapo, hata hatujui umeelewa. Umeelewa somo. Amina, hata usemi umenuna tu. Haitakiwi namna hiyo. Si tunakuwa na furaha jamani, tunda la Roho Mtakatifu siliko ndani yetu. Kwa hiyo Zaburi ya 150 nasema msifuni kwa mvumo wa baragumu, msifuni kwa kinanda na kinubi. Tutavileta tu hapa. Ukiwa na Chako njoo nacho. Ukiwa na tarumbeta sijui ni praise him with the sound of the, yani nimejikuta nasoma Kiingereza, maana Biblia na Kiingereza na Kiswahili. Msifuni kwa matari na kucheza, msifuni kwa zeze na filimbi, msifuni kwa matoashi yaliayo, msifuni kwa matoashi yavumayo sana. Kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Anamaliza kwa kusema haleluya. Haleluya, unajua ni kumsifu Mungu. Ukisema haleluya, yani unasema Mungu asifiwe. Haleluya, haleluya ni lugha ya kumsifu Mungu. Sasa nataka tuende kwenye kitu kingine. Twende tukasome kile kitabu cha Daniel 6. Tujifunze tu kwa habari ya tunavyoenda mbele za Mungu katika ibada. Daniel. Twende kwenye hicho kitabu cha Daniel. Daniel 6:10. Yaani unakuta mtu eti amekuja, yuko hapa mbele ni mwimbaji anaimba, mara ameshatoka ameshaenda hivi. Mara keshaacha maiki hapo keshaenda hivi. Keshatoka keshaenda. Jiandae kabisa kama unaenda washroom, kama unafanya, yaani ukikaa hapo huko mbele za Mungu umetulia. Labda kama ni kweli unajisikia yani kwamba siwezi kuvumilia kabisa hii. Lakini tunapokuwa kwenye nyumba ya ibada usiwe mtu wa kuzunguka zunguka. Mtu mwingine anatoka mara mbili mara tatu, yeye anatoka toka tu. Sasa unawaza anatoka toka unaenda wapi? Hata Danieli, mstari Danieli 6:10. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, kwa sababu alikuwa amefitiniwa Danieli. Story yote hatuwezi kuisoma. Alikuwa amefitiniwa. Maandiko yakaandikwa ili achochewe asiweze kumfanyia Mungu wake ibada. Lakini Danieli alikuwa very clever na Mungu wake. Alijua uzima wangu unatoka kwa Mungu, uhai wangu uko kwa Mungu, nafasi nilionayo katika hii dunia ni Mungu amenipa. Kama watanitoa kwenye nafasi wanadamu, Mungu ataniweka kwenye nafasi. Kama mwanadamu akinifitini akinitoa kwenye nafasi, kama walimwengu akinisema mabaya wakinitoa kwenye nafasi, lakini mimi nikisimama kwenye nafasi yangu kwa Mungu, Mungu atanisimamisha, atanipa nafasi nyingine. Akajua hata kama nikupoteza kazi ipotee. Kwa hiyo anasema akisujudu Mungu asiposujudu kwa Mungu huyu, akiomba kwa Mungu wake atafunguliwa mashtaka. Anasema neno linasema alipojua wameshafanya hayo walioyafanya, akaenda nyumbani kwake tena akafungua madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kuikabili Yerusalemu. Yake walikuwa wanaamini hapo ndio mahali sahihi, kama vile unasema hapa ninapomwabudu Mungu hapa ndio mahali sahihi, ngoja niende nikapiga hapo magoti nimwombe Mungu wangu. Akapiga magoti mara tatu kila siku. Kwa hiyo kumbe kupiga magoti inamata pia mbele za Mungu. Kumbe kupiga magoti nayo inamata mbele za Mungu. Anasema yeye alikuwa anapigaga mara tatu, akasali, akashukuru. Alikuwa bado kijana Danieli, alikuwa na nguvu. Sasa kijana hata kupiga magoti, yani hata kuna mtu mwingine hata akumbuki kama aliwahi kupiga magoti. Akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Tokea hapo, yani hakubadilisha ibada yake na Mungu. Wamefitini, wamesema, wamekejeli, lakini yeye amefanya tena, amefanya vile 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 vile, na waone vizuri kwamba mimi nitamwabudu Mungu wangu. Kwa hiyo Mungu akamshindia. Hapo nilikuwa tunataka nijue nikufundishe kwa habari ya nini? Kwa habari ya kumpigia Mungu magoti. Kumbe kuna mahali pengine ukisikia Roho Mtakatifu anakusukuma kupiga magoti, shuka piga magoti. Usizuilie Roho wa Mungu kwa sababu yaweza kuwa hapo ndiko kuguswa kwa hitaji lako. Tunaendelea kwenye andiko lingine, tuangalie. Hebu tuende tukafungue Nyakati wa Pili 6:13. Inasema, maana Sulemani alikuwa amefanya mimbari ya shaba, urefu wa mikono 5 na upana wake mikono 5, na kwenda juu kwake mikono 3, na kuisimamisha katikati ya ua. Akasimama juu yake akapiga magoti mbele ya mkutano wote wa Israeli, akaikunjua mikono yake kuelekea mbinguni. Umeelewa watoto wa Mungu? Anasema alipotaka kumuona Mungu, alipotaka kukutana na Mungu, alipiga magoti, mikono yake akainua juu mbinguni. Kwa hiyo kumbe hiyo nayo katika ibada tunakuwa.
Kwenye ibada sawasawa. Mruhusu, tunatakiwa katika ibada tumruhusu Roho Mtakatifu. Ukija kwenye ibada kwa kutumia akili, yani mambo haya ibada labda kumwabudu Mungu, ukaenda kwa akili zako sana, utaachwa. Hata swala la kunena kwa lugha, yani Roho Mtakatifu niwezeshe ninene kwa lugha, ukitumia akili yako unaweza usiweze kuona hicho kitu, lakini ukimruhusu Mungu afanye anavyotaka, ukamwambia Roho Mtakatifu niruhusu, Roho Mtakatifu anaweza kukuongoza vizuri sana. Kwa hiyo hapo nimetaka tu tujifunze kumbe kuinua mikono na kupiga magoti. Ni andiko hilo nimeongezea tu nyama, ujifunze kwamba kwenye Biblia kumbe kuna kupiga magoti na kuinua mikono. Hatuji kupiga magoti na kuinua tu mikono kwa kuwa tumetaka. Hebu tuende kwenye kile kitabu cha Kutoka 15 tuone wana wa Israeli walipotendewa. Kutoka 15 walipotendewa na Mungu. Palikuwepo na nabii mke alikuwa anaitwa Miriam. Kutoka 15:19. Kutoka 15:19.